Niwatake vijana, pamoja na kutimiza malengo ya falsafa hiyo ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujijenga upya, sasa niwatake na niwaambie kwamba zama za ugomvi, kupigana na kutukanana katika siasa sasa ziishe. Twendeni na hoja za maana, twendeni na hoja za kujenga. Tuvumiliane, tulete maendeleo ya kweli na yenye tija ili tujenge Tanzania mpya yenye maendeleo endelevu. Taifa lenu linawahitaji na linahitaji kutunza na kuendeleza umoja, amani na mshikamano wetu ili muungano wetu uwe imara zaidi kwa hatua zaidi za kimaendeleo. Na hapa yote tunawategemea vijana mkafanye kazi hiyo. Ni wajibu wenu ni wajibu wenu kuzitafuta fursa zilipo na mzichangamkie. Kama nilivyosema, kilimo, uchumi wa buluu na mengine ni fursa muafaka kwa vijana wetu wa Tanzania. Na vizuri ni kwamba serikali yenu tumelitambua hilo na tumetenga bajeti kubwa na ya kutosha kwenye sekta za uzalishaji ili vijana mzalishe na nchi ipate maendeleo endelevu. Ndugu vijana na wananchi, nihitimishe kwa kuwapongeza sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza kwamba mmekuwa wa kwanza kufanya shughuli kubwa baada ya mkutano wetu mkuu na chaguzi tulizozifanya. Mmekuwa wa kwanza, mmetoa challenge kwa mama zenu na wazazi wenu, na nilikuwa nawaona wanasema msituchezee, lakini vijana mmeanza, hongereni sana. Nami nasikia fahari kuona kwamba shughuli yangu ya kwanza nilianza nanyi vijana. Lakini nataka niwaambie kwamba mama zenu waliniita tarehe 8 mwezi uliopita pale Dodoma, lakini nilitingwa na kazi sikushiriki. Lakini wa kwanza walikuwa mama zenu, alafu mnafuata. Ila kwenu nyinyi nimeweza kushiriki. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza vijana wote waliofanikiwa kushika nafasi mbalimbali ndani ya jumuiya. Na niwatake kupania kuwatumikia vijana wenzenu na wananchi, na sio kujikweza na kupandisha mabega